Tusingezaliwa sisi, kaka asingefanya hicho.
Kweli kweli kweli.
Kakangu mimi nampenda sana.
Hilo nalo lineno.
Lakini hapa tufanye bidii tuupate huu funguo, sababu sitaki kaka ahangaike.
Sawa. Sawa, njoo tupumzike basi.
Bro, tumuombe Mungu tu bro asije akatupiga.
Sawa, na ana kipigo kikali sana.
Ah, afu kupiga kama anakupiga ali anampiga mbwa.
Kupigini mimi. Du.
Mo kaka, oh kaka.
Maraba. Nani mmesikia nani kapoteza funguo? Nani?
Huyu.
Alafu siku zote hamsemi kunaambia mimi kama mnanipenda,
Wanakuogopa.
mpaka hakikisha nakaa nyuma huko na kusikieni mnanong'ona nong'ona, halafu maneno maneno yenu mnasema kimya, hamunishirikisha hata mimi. Kwa hiyo leo nimeamini madogo zangu wananipenda. Hizo alama za ufunguo, kufuli zote nitasimamia mwenyewe. Kwanza chuoni mshaenda juma leo, mmeenda chuoni?
Sharudi.
Msharudi eh? Sasa hivi wakati mshanionyesha moyo wenu kama mnanihitaji mimi kama kaka, basi inabidi nitotaka hivyo yani. Hawa watu mnawasikiliza kwa mitaani huko, acha waongee, lakini sisi maisha yetu ni nini? Mradi kinywa kiende hewani, kinywa kiende hewani, sawa? Wacha porojo watu, haya ndio maisha yetu. Ipo siku tutatoka tu kwenye shida hizi. Uongo uongo, madogo zangu eh.
Kweli. Kweli.
Tena na sasa hivi nataka kununulia nini unajua? Hii mashine yako nini hiyo kati mbatata. Kuna sehemu pale ile mzigo peke yake. Ile nyewe huko kwa nyumbani mkitoka chuoni tunakuletea ile dola la kukatia mbatata lile mashine mnapenyeza tu wenyewe inakata. Sawa? Kwa hiyo jitahidini dogo, mnasoma na mimi huku nahangaika kwa kutakieni nyinyi, kwa sababu unajua Bimaza sio kama kataka kufa na dingi wangu awe mipango ya Mungu na rehema zake. Sasa cha msingi huo mlango ngoja kamwite Mohamed Ali anaubia teke tu da, yaani ana zile ya lanki, lakini kipindi kile ilikuwa nazo lanki imezeka ndani, ushaona. Lakini maafande wengi wananifuatilia, kana huu mzigo utaja kuniripukia, na hicho pia nimehofia kwa sababu ya nyinyi. Ningefanya show hilo, sijui kuweka ufunguo ndani, mbona singekuwa nipo mbali na nyinyi? Ndio maana nikaona hii si issue. Lakini kidogo mngekuwa mshakuwa kuwa mnajitegemea wenyewe. Ah, mbona gerezani sasa tunaishi. Mimi kana nani ule kipindi kile nyewe mko wachanga. Nimekaa kama miaka hii miwili. Angalia nilichokifanya huko. Wananiita komando kipenzi huko. Huko jela. Kwa sababu mimi nilikuwa harakati zangu, mara nimebeba kigogo, mara sijui nini. Oh, kasidogo na mbona peni jina fate kipenzi. Sema sikutaka mengi tu, nikaona huku raiani madogo wangu washakuwa kidogo naenda shule. Nikaona bora niungane nao. Mimi mwenyewe nasoma, lakini nasoma maisha yalivyokuwa tafu.